Matano takwimu za uandikishaji za wapiga kura. Waheshimiwa, mkaeni mkitafakari. Haya yote ni majaribio kwetu. Haya yote ni majaribio kwa wanakafu. CCM hawafanyi hivi kwa sababu eti walikosea. Wanatujaribu, wataweza. Wanatujaribu kafu, tutaweza. Nendeni mkafikiria haya niliyoyazungumza kwa kina. Ila dakika moja iliyobakia ni waombe wenzetu tarehe 26 na 27 Januari mwaka 2001 walipoteza maisha kwa ajili ya chama hichi, kwa ajili ya kudai tume huru ya uchaguzi, na sababu ya msingi nyingine ni kudai uchaguzi wa Zanzibar urudiwe wa mwaka 2000. CCM na dola wakaingia kwenye kitanzi wakawaua zaidi ya Wazanzibari 46 wanaotoka kwenye chama hichi. Kwa mnasaba huo na kwa mnasaba ya kutoa saliti wenzetu vijana, tumeandaa maandamano halali, maandamano ya amani tarehe 26 mwezi wa kwanza. Maandamano haya yatabeba mabango ya kwamba tumekoseshwa haki ya msingi na ya kikatiba ya kupata vitambulisho vya Uzanzibari mkazi. Imekuwa kwa muda mrefu viongozi wetu wanasimama majukwaani na baraza la wawakilishi wetu kudai haki hii. Kwa mnasaba huo tuko tayari 2014 ikianza mwezi wa mwanzo, sisi viongozi wa jumuiya ya vijana ya CUF tutakuwa wa mwanzo kuenda mbele ya haki kwa ajili ya kudai haki yetu ya msingi na ya kikatiba. Katika hili hatutanii, na serikali ielewe, katika hili hatutanii. Hizi ni mbio, hizi ni harakati. Tutatoa fulana maalum ambazo zitakuwa na rangi nyeusi, na ni siku hiyo ni siku ya kudai haki maalumu tulioiandaa tarehe 26 Januari, maandamano halali na ya amani ya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu je wahutubie Wazanzibari.
Nchi yetu sasa tumechoka.
Haki sawa kwa nani? Kwa mwitikio wa salamu hizi za chama, mamlaka kamili hatutoipata hapa. Hawa wahuni wa CCM wanatakiwa wajue kwamba leo CUF tuko hapa. Aliko Seif Ali Iddi ajue CUF tuko hapa. Na sidhani katika dunia hii kuna mtu ambaye hataki haki yake hapa. Sawa sawa. Sasa tunapotoa salamu za chama hiki makini, asiyoitika ni mchawi na hataki mamlaka kamili ya Zanzibar. Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Naam, inshallah 2015 Maalim Seif Ikulu pale kwa salamu hizi. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Allahu Subhanahu wa Subhana alotujalieni sote kwa umoja wetu na sio kwa hiari yetu tukaweza kukutana katika viunga hivi kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kwa ajili ya kuhitaji mamlaka kamili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi niseme alhamdulillah. Nitakuwa mchoyo wa fadhila na shukrani kama nitashindwa kuwashukuru viongozi wa Jumuiya ya Vijana Zanzibar Walionifanya mimi kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu wa leo. Lakini nikushukuru mkurugenzi Mheshimiwa Bimani kwa uwepo wako hapa. Niwashukuruni sana Wazanzibari, pamoja na ugumu wa maisha, pamoja na taifa lenu kufanana na ngara kule wanakokaa wakimbizi, mmeweza kutenga muda kuja kusikiliza mkutano huu makini. Ndugu zangu, nikiwa Bububu niliwapeni slogan ya kuitaka Zanzibar kamili. Sawa sawa. Nataka Wazanzibari wanaoitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili, nitakapozitoa salamu mbili na nitawafunzeni namna ya kuitika tofauti na zenu za Kizanzibari. Nikisema Zanzibar kwanza, tunasema muungano baadaye. Sawa sawa. Nikirudia tena Zanzibar kwanza, vyama baadaye. Tunaitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili isiyo na itikadi ya Chama cha Mapinduzi wala kafu hapa. Kwa mwana CCM anayejitambua, tunataka muondoe tofauti zenu za kijinga za kupenda sana chama chenu kuliko maisha yenu na kuliko taifa lenu la Zanzibar. Zanzibar kwanza! Zanzibar kwanza! Hii salamu ya pili anapelekewa mtu mmoja, Mheshimiwa Bimani. Huyu mtu leo mi nampa kitu kizito hapa, maana kule kwetu bara udaktari watu wanapewa pewa tu, hawana mambo mazito wameyafanya. Kuna mtu anaitwa Dr. Agostino Lyatonga Mrema, haieleweki udaktari alifanya nini. Lakini kuna mtu anaitwa Dr. nani sijui yule nani rais wa kule wa kwetu yule nani yule nani sijui daktari yule amepewa kwa kufanya jambo gani. Kwa mara ya kwanza mimi napenda kumtambua kamanda jemedari mpambanaji Mheshimiwa Mansuri. Huyu ni daktari wa kudai haki za Wazanzibari. Hivyo hivyo wanazuoni lazima Mansuri muite daktari mkubwa alona uchungu na nchi yake badala ya chama chake. Leo vijana wa Kizanzibari mtakuwa wajinga na mtakuwa mmelogwa kama mtashindwa kusimamia Zanzibar yenye mamlaka kamili hapa. Leo mie Katani nimetaka niwe mfano. Wale wanaokumbuka historia, kuna wapigania haki. Kuna mtu mmoja anaitwa Fidel Castro, lakini wakati anaenda kuitawala Cuba kulikuwepo na wanaharakati waliomsaidia Fidel Castro kuipata nchi ya Cuba, akiwemo mpiganaji na mwanamapinduzi mtu mmoja anaitwa Ernesto Rafael, vijana mnamfahamu kama Che Guevara. Kwa uchungu wa manyanyaso ya watu wa Cuba aliungana na Raul Castro, aliungana na Fidel Castro, akasema tunakwenda Cuba kuikomboa Cuba. Mwaka 58 59 Fidel Castro akaichukua Cuba, na mie Katani nitakuwa mstari wa mbele kupambana kuhitaji Zanzibar yenye mamlaka kamili hapa.
Na hili nimelizungumza kwenye mkutano wa Bububu, nikawaambia Wazanzibari, kama nyewe mnashindwa, je, wa bara tarehe 17 Januari hawa wanaotumwa na Kikwete pamoja na Sheni waje watupige risasi akina Katani. Tunahitaji kufanya maandamano kwa ajili ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ndugu zangu, kama utaona mtoto wa jirani anabakwa ukafurahia, wewe utakuwa ni mwenda wazimu, maana kibaka wa kwako sijui itakuwaje. Kamili ya Wazanzibari. Nikushukuru sana makamu mwenyekiti Bwana Kaiza. Hakuna sababu ya kuwajibu akina Sadifa, kwani wamekosa hoja za msingi za kuambia Wazanzibari. Badala yake wanaleta matusi. Ukibishana na chizi na wewe unaonekana chizi. Ndugu zangu, aminini na waambieni, kama chizi kachukua nguo zako za chooni kakimbia nazo, ukataka kumfukuza, wewe ndo chizi zaidi. Niwaombeni viongozi wa jumuiya ya vijana CUF, hamna sababu ya kukaa kubishana na kina Sadifa. Kaeni kujadili mustakabali wa Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ndugu zangu, nilipata fursa kukutana na wana CCM wengi wa Zanzibar. Katika mambo ambayo yalinistaajabisha sana ni kuniambia Maalim Seif atafanya kitu gani na umri umekwenda. Nataka niwaambie ni jambo moja, na Wazanzibari leo mujue jambo hili. Maalim Seif hana shida ya madaraka. Kwa umri wake amekuwa waziri kiongozi akiwa kijana safi. Amekwenda jela baada ya kujitambua na kuleta kutaka kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili kuanzia miaka 80 huko. Leo Maalim Seif anapotaka kuingia magogoni anakuja kumalizia kazi ya miaka 5, hataki miaka 10 Maalim Seif. Mimi nawaambieni 2015 na 20 Maalim Seif anapumzika, kwa sababu yale aliyoyadhamiria hayajatimia. Leo Zanzibar ingekuwa na mamlaka kamili, Maalim Seif angewaachia vijana kina Bi Imani, lakini bado mpaka tupambane ukombozi wa Zanzibar kamili upatikane. Mimi niwaombe kwanza kiongozi wa wale vijana wa HUHA, mimi nataka nitoe mchango wangu hapa, mazoezi yaendelee Zanzibar. Njoo kamanda, njoo, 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 njoo.
Hatuna ajira, hatuna ajira, lipo lipo tuna mwalotuza, viongozi mezaga, kila siku shida njaa, tafrani za kita, matatizo hayeshi, mifereji imesusa, ili mradi tukesi. Beba beba dum tukamimine pipa.
Zanzibar kwanza, Zanzibar kwanza. Mheshimiwa Bimani, mie nimependa ujasiri wa vijana hawa, na nataka vijana wa Zanzibar, na hili sio masihara, tutatafuta pesa hata chini ya uvungu. Vijana muingie kazini, na wapeni 200,000 hii.
Zanzibar kwanza, Zanzibar kwanza. Ndugu zangu, ukombozi sio lele mama kwa vijana hata dakika moja. Hata huyo wa Tanganyika wanayomwita baba wa taifa, hata huyo wa Tanganyika wanayomwita baba wa taifa alianza kupewa uongozi akiwa kijana wa miaka 32. Hiyo ni kuonyesha kwamba vijana ndio taifa la leo, sio la kesho kama CCM wanavyowadanganyeni. Lakini niwaombeni vijana, Mheshimiwa Ayubu kakosea vitu hapa wakati anawapeni taarifa zangu. Mwaka 2000 nikiwa kidato cha 5 ndio nilisema Profesa Lipumba lazima aende Ikulu ya Tanzania kule Tanga. Ni mwaka 2000, sio 2005. Na nilikuwa nakula ugali wa CCM, lakini nikachukia matendo ya CCM. Nilikuwa natembea na magari ya CCM, lakini nikachukia matendo ya CCM. Tena nitasikitika sana kwa Wazanzibari kuikumbatia CCM ili hali hata godoro ulilolalia la CCM huna. Mie nimelalia na CCM sitaki kabisa. Na ningekuwa muoga nisingekuwepo Zanzibar leo. 2000 nimekaa jela siku 27. 2010 kwenye uchaguzi nikavunjwa mkono na askari polisi kwa kipigo kikali sana. Lakini bahati mbaya au bahati mzuri, huyu Katani anayezungumza hapa, hawa askari hawa wasipokuja na bunduki nipeni hawa. Hiyo sio nadharia. Kule maeneo ya kwetu Mtwara askari wanafahamu uzuri. Mie napigiwa simu sio kufuata na askari hata siku moja. Na kilichonisaidia ni mambo haya ya vijana hawa. Haya mambo ya vijana ndio ulinzi wangu mie. Mie ukitaka kunifuata ndugu yangu, bora uniambie nije tu. Lakini sio kwa lazima lazima, nitakushughulikia na upolisi wako. Lakini mwaka huu unaomalizika huu nimekaa tena jela siku 34. Nilikuwa safari wakati watu wa Mtwara wakifanya maandamano huko Mtwara. Bahati mbaya mimi nilikuwa Estonia huko nchi za Ulaya. Lakini narudi Dar es Salaam tarehe 27, 29 napokea simu, naitwa makao makuu ya jeshi la polisi. Tarehe 30 kuna watu watatu wana historia ya nchi hii: Sheikh Ponda, Freeman Mbowe na huyu Katani anayezungumza. Washakwenda na eskoti kubwa ya jeshi kwenye ndege za serikali. Ndo Katani huyu. Ndugu zangu, si ajabu mie nishalindwa kuliko Maalim Seif na sihitaji tena kulindwa. Maana wakati nafika Mtwara nilikutana na vifaru vya jeshi 6 vikinisubiri Mtwara airport pale. Kwa hiyo ukitaka watu majasiri, na mie na tatizo moja, naikubali sana imani ya dini yangu. Wale wanazuoni walobobea Watakuwa mashuhuda wa haya. Mwanadamu anapotimiza siku ya 120 tumboni kwa mama yake, ndiyo siku anafunga ahadi na muumba wake kwamba atakuja duniani kukaa muda gani. Kwa hiyo msije mkatishwa mkiona katani nimepigwa risasi nikafa, mshukuruni Mungu, ndo ahadi yangu niliokiana na Mungu na si vinginevyo. Kuweni majasiri kwa ajili ya haki yenu. Lakini nyie askari polisi mnaotumiwa vibaya na hawa mafedhuli wa CCM, kama ni Waislamu, rudini kwenye aya ya Mwenyezi Mungu aliposema, bal insanu ala nafsihi basira. Hakuna Dr. Shein wala Seif Ali Iddi atakayekuja kukutetea siku ya Kiyama, wewe mwenda wazimu. Zanzibar kwanza, Zanzibar kwanza. Kwa hiyo msije mkaa mnawatisha Wazanzibari kwa risasi zenu hizo. Ndugu zangu, niwaombeni vijana wa Zanzibar, niwaombeni wazee wangu wa Zanzibar, niwaombeni mama zanguni wa Zanzibar. Tunapohitaji Zanzibar yenye mamlaka kamili, hakuna kulala mpaka tupate Zanzibar yenye mamlaka kamili hapa. Ndugu zangu makamanda vijana, wazee wangu wa Zanzibar, hautakuwa mzalendo kama utaendelea kuwa mtumwa wa kutaka ndoa isiyo manufaa ya bara na Tanganyika huku Zanzibar. Hii ndoa, mmeingia kwenye ndoa na Mwenyezi Mungu bahati nzuri hata kwenye ndoa hizi za kidini anasema itapokuwa imeshindikana mnatakiwa muachane. Mnang'ang'ania nini muungano? Hebu tuambieni akina Dr. Shein, tuambieni akina Seif Ali Iddi. Leo Kikwete mmemwona kule Kunu South Africa, anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati Zanzibar ni nchi. Kumbe na Dr. Shein alitakiwa tumuone kule. Sasa ni Mzanzibari gani, kwa utumwa gani unaotaka kuendelea kunyenyekea kutaka muungano na sewa bara? Bahati mbaya kama hamjui, ukiacha manchi haya ya China haya, hebu tafuteni visa ya Marekani kama mkuambia nendeni bara muone balaa. Sasa mie leo nataka tufanye kiapo na Wazanzibari wanaoitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na bahati nzuri kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal ahda kana masula. Hii ahadi tutakayoweka leo itakuwa ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Sawa sawa. Kwa wale Wazanzibari wanaotaka mamlaka kamili wanyooshe mikono yote miwili. Nataka tuseme maneno haya. Mimi Mzanzibari, kwenye ardhi yangu ya Zanzibar, Kama kwenye nafsi yangu nitakuwa nashindwa kuitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili, Mwenyezi Mungu anilani mimi na vizazi vyangu. Turudie tena, mimi Mzanzibari, kama nitashindwa kuhitaji Zanzibar yenye mamlaka kamili, Mwenyezi Mungu anilani mimi na vizazi vyangu. Amina inshallah. Zanzibar kwanza, Zanzibar kwanza. Ndugu zangu, kiapo hiki tulichokula leo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuuliza. Hii ni ahadi tuliyoiweka sisi na muumba wetu. Kama utakuwa mnafiki, basi riziki ya dunia itakuwa umeikosa kabisa. Zanzibar kwanza, Zanzibar kwanza. Jeshi la polisi, mjue chama cha wananchi CUF kinatii sheria za nchi hii. Maana CCM, mimi nina ushahidi, wanahutubia hata muda ambao umewekwa kisheria unapokuwa umepita. Sie CUF kuonyesheni tunatii sheria za nchi hii. Sasa ni saa 12 kamili. Mimi nichukue fursa hii kuwashukuruni Wazanzibari kwa kunisikiliza, na inshallah nitarudi tena Zanzibar kuendelea kuhitaji Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ape Wazanzibari serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Asanteni sana.